Yaani ile mikoba ya wazee waliokuachia naona unaitumia vibaya.
Kufanya upuuzi, si ndivyo?
Yaani kama unataka undugu ufe, endelea kumfuatilia Lucha. Na hole wako Lucha hajafariki.
Ambebesha mdogo wako mimba.
Mama, utoke nje.
Mbona umekuja hivyo? Mbona unakuja unalia? Shida gani mwanangu? Mwanangu. Mbona unalia?
Mama Lucha, mama. Mama Lucha.
Kawaje Lucha?
Lucha kweli ndio akumpa mwanamke mwingine mimba. Mimi alinichumbia nini sasa mama?
Lucha huyo? Eh? Nini mama?
Mama, ni kwa nini Lucha ameenda kumbebesha mwanamke mwingine mimba akaniacha mimi mama?
Lucha wangu huyu huyu.
Kwani mama wewe hujui? Lucha akampa mwanamke mwingine mimba. Aliyakuwa mimi ameshakuja kutoa kishika uchumba kwetu. Ni kwa nini?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Usilie. Umenielewa? Usilie. Kwa sababu huwezi kujua labda kuna jambo lingine lililomo ndani ya moyo wake. Labda kuna kitu kimemsibu. Unanielewa mwanangu? Eh?
Hapana mama, inaniuma sana.
Na inauma kweli, lakini naomba usilie mwanangu.
Yaani Lucha ni wa kwenda akambebesha mwanamke mwingine mimba, akaniacha mimi. Hapana mama. Asingenifanyia hivyo mimi. Amenizalilisha mtaani kote huko, mimi nitaonekanaje? Lucha akampa mtoto watu mimba.
Basi nyamaza binti wangu.
Na mimi nitafanya nini mama?
Eh?
Hapana. Hapana mama, hapana, hapana, hapana mama.
Nyamaza tu mwanangu. Eh?
Safi sana. Huo ndio ukubwa sasa. Eh? Hebu nijuze. Kwanza naomba nikupongeze. Sawa, kwa maamuzi yako uliyofanya. Unajua unapolima vile vile utegemee kuvuna au kukosa. Si umenielewa vizuri? Sasa wewe ulilima na tayari mazao yameshaanza kuota. Kwa hiyo ujiandae kwa ajili ya kuvuna sasa. Swala hilo nikupongeze sana. Wewe ulivyokuja hapa, naomba tena na kesho uje ili umchumbie mdogo wangu awe mkeo. Na ndivyo dini zetu zinataka ufanye hivyo. Si unanielewa vizuri? Achana masuala ya zinaa mdogo wangu.
Acha kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye masuala ya kijinga na ya kipumbavu. Wewe unafikiri sifahamu kwamba matatizo nilionao mimi ni wewe ndio ulioyasababisha? Anyway, tusiende mbali sana. Namshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi ni mzima na naendelea na mambo yangu. Nimekuja kukuambia kwamba nahitaji kumchumbia mdogo wako kwa sababu ya kukaa mbali na haya matatizo. Prince.
Basi nyamaza binti wangu.
Na mimi nitafanya nini mama?
Eh?
Hapana. Hapana mama, hapana, hapana, hapana mama, hapana.
Nyamaza tu mwanangu. Eh? Jamani. Nyamaza mwanangu, mimi hili nililijua.
Mmenizalilisha sana mama.
Mbona umeniletea shida?
Hapana mama.
Hmm?
Ngoja ni wakumpa mwanamke mwingine ananiacha mimi. Ni kwa nini alinitolea mahali? Nimeshakuwa kama kichekesho mtaani.
Mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Umenielewa? Hili jambo ambalo limejitokeza, mimi nimelijua kwa siku hizi mbili. Lakini ukitaka kulijua vizuri kiundani, inatakiwa umtafute Lucha yeye mwenyewe.
Yaani kumbe mama, hata wewe. Hata wewe ulinificha.
Mimi mwanangu sikukuficha.
Hata wewe mama ulinificha mama.
Umenielewa?
Hata wewe. Mchezo gani mnanichezea mama?
Sikukuficha mwanangu.
Unafikiri mimi mwanangu nimekuficha? Nilikuwa najua, yani nilikuwa najiuliza hivi, ujumbe nitafikishaje huyu binti wangu? Hili ni jambo ambalo ni gumu sana mwanangu.
Mama. Hapana mama.
Mwanangu, sijisikie vibaya mwanangu.
Hapana. Kisha bebesha mwanamke mwingine mimba. Unafikiria mimi mtaani wananionaje mama?
Na mimi hilo najua leo nakuuma kweli na ninaleta aibu, lakini sasa nifanyeje mwanangu?
Hii sura yangu nitaificha wapi mtaani kote? Nitaeleza nini?
Nyamaza mwanangu jamani. Yaani mimi jinsi ninavyokuona hivi naumia sana.
Kaishaitia familia yangu aibu Lucha. Kaishaitia aibu familia yangu Lucha mama.
Pole mwanangu.
Kaishabebesha mwanamke mimba. Tayari mimi nimeshaachwa.
Mwanangu, naomba uache kulia.
Tayari nishaachwa. Ni kwa nini amenizalilisha?
Nisamee mama.
Amenipaka ubaya mtaani kote. Hivi mimi nitaweka wapi sura yangu mama?
Nisamee mama, nisamee. Mtafute mwanangu Lucha uweze kuongea naye jamani, ili aweze kuisha.
Kumbe mama na ulinificha.
Hamna mwanangu, nyamaza tu.
Kumbe na ulinificha.
Sasa mimi ningelifikishaje ujumbe mwanangu? Naomba uniache.
Ulinificha mama.
Sijakuficha mwanangu jamani.
Niache mama, niache.
Jamani mwanangu. Mimi nishakuwa ni wa shida za kila siku.
Naam.
Mizimu haiwezi kuamua jambo bila kuombwa. Prince,
Naam.
maisha ni kama gwaride. Ukisikia nyuma geuka, wa mwisho anakuwa wa kwanza na wa kwanza anakuwa wa mwisho. Usizani kwamba umemaliza. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri.
Sikia nikwambie wana Lucha. Jambo lako hilo ni jambo zuri sana. Kwanza nikupongeze. Sasa hebu niambie, ni lini unaleta posa hapa nyumbani? Ili tuanze mikakati ya kuwafungisheni ndoa wewe na mdogo wangu Ivone.
Nilikuja kukupa taarifa tu. Lakini napaswa kurudi nyumbani nikapange na familia yangu, kisha nitakujulisha. Nafikiri tutakuwa tumeelewana. Si ndio? Soon tu, siku mbili hizi nitakupigia simu nikwambie ni lini tunakuja.
Lucha. Sawa. Ila kuwa makini.
Niko makini sana na ndio maana nimefika hapa kwako. Ujiulize ni kwa nini nimefika hapa kwa kujiamini.
Karibu.
Sawa, uwe na siku njema.
La mama huyo, la mama naona na kuzoom yani I say, yani uko happy very nice. I say ni gani alo?
Yaani kiasi kwamba labda nikwambie habari nilizonazo sio nzuri sana. Yaani huku ni kwema lakini sio kwema sana.
I say kwanza inakuwaje habari sio nzuri I say la mama mtu I say kwanza ni kitambo tujaonana namna gani alafu nakuja kuniteni kwamba habari sio nzuri ndio kwanza tumeonana I say inakuwaje mama mtu I say.
Shem, ina maana kwani hujui?
Kwani kuhusiana na nini I say la mama I say?
Kwani ina maana Shem, matatizo yaliyopo kati yangu mimi na Lucha hujui? Rafiki yako Lucha amembebesha binti mwingine mimba baada ya kutoa uchumba kwetu.
Sikiliza, naona umeniita.
Ya, ni kweli nimekuita mdogo wangu, maana nina habari ambayo natumaini nikikwambia wewe mwenyewe utafurahia hizi habari. Ni habari za moto moto. Eh?
Kaka, hebu acha masiara yako ya kila siku. Hebu niambie ni habari gani?
Unajua mdogo wangu, hapa ndani tulikuwa tunakaa kama paka na panya. Sasa sio vizuri kuishi namna hiyo. Wewe ni mdogo wangu, ni ndugu yangu, tulikuwa tupendane. Umenielewa vizuri?
Maagizo gani tena? Amepata maagizo gani? Sio kama umemchanganya mtoto wa watu kaka, maana nakujua. Mimi sitaki marumbano na wewe saa hizi. Nahisi unanielewa eti?
Ah, Ivona. Kwanza mimi nilikuwa nakupigania wewe. Ingawa ulikuwa unanichukia, lakini mimi nilikuwa nakutengenezea mazingira wewe ili hata siku mimi nikiwa sipo katika hii ulimwengu wewe uishi vizuri. Uishi vizuri. Sio, umenielewa vizuri? Ndio maana nikawa nakupigania yule Ruchi aje hapa.